Chadema msiwe wenye kukwaa mnakataa kile tunachokilalamikia dhidi ya huu mwafaka au maridhiano yaliyokuwepo. Maridhiano haya ni ya uongo, ni ya ubabaishaji, hawana ukweli. Nataka nirudi kwetu sisi Zanzibari. Katika maridhiano yale na mwafaka ule wa Zanzibari, hatukuenda kwenye maridhiano tu kwanza na mwafaka kwa maneno pia ya watu. Baada ya mauaji 2001 tuliuawa Wazanzibari wengi, mpaka Mkapa katunga kitabu akataja Zanzibari nimeua, pamoja alitaja idadi ndogo ya watu, lakini Wazanzibari tuliuawa zaidi ya 470 tuliuawa 2001. Na ndio ni mimi ni mtoto ambaye kipindi kile nilipata muhanga kwa familia yangu ilifanyiwa viovu mbele yangu, ndio hicho nachokizungumza. Katika maovu yale yale ndio ilitufanya Wazanzibari kumkasirikia CCM. Hatumuuzii unga, hatutembei naye, hatupande naye gari, tukachukia na shuleni hatuendi, watoto hawapeleki shule, visima vikatiwa maji, kila kitu haina ubaya wa Pemba tulifanyiwa hayo. Katika mateso kama hayo ndo rais alikipindi kile ni Ameir Abeid Karume ndo akamwita Seif Sharif, njoo tukae kikao tufanye maridhiano, makubaliano mwafaka. Hichi sio sawa. Tulifanya kile baada ya matukio kuyafanya, kwa sababu Zanzibari ni wachache, tunajuana. Hicho ndio kilichotokea mwafaka. Sasa na katika mwafaka huo, mazungumzo ya kwanza Wazanzibari wote tunayajua, hayakuwa siri, walikuwa dhahiri shairi, kwa sababu Maalim Seif tulikuwa tunamfuata kila wakati nyumbani kwake, atuambie wamezungumza nini, na alikuwa akiwaambia Wazanzibari mwafaka ule, kila hatua alikuwa anasema Maalim Seif, na mpaka kufikia kutengeneza katiba ya michongo michongo. Pia tulisema kwa nini matengenezo katiba ina madaraka makubwa kwa rais na makamu wa pili? Kwa nini makamu wa kwanza huna nguvu? Au mawaziri mtakopewa katika wizara, kwa nini hamna nguvu? Katiba gani hii? Maalim Seif akasema naomba muna subra, naomba mnivumilie, tukubalini hata hichi kwanza, huu ni mwanzo tu. Kwa kweli tulimuelewa Maalim Seif hapo. Na cha kushangaza katika mwafaka ule na katiba ile tulikuwa tunapiga mahesabu 2015 itakuwaje tutakaposimamia. Na ni kweli 2015 kilichotokea mmekiona, wamefuta uchaguzi, tuna details zote. Seif Sharif kashinda, kura tunazo, dokumenti tunazo, ushindi tunao, lakini waliufuta uchaguzi kwa sababu CCM walisema Zanzibar wana mbinu 100 za kuhakikisha nabaki madarakani, na mpaka mbinu aliyotumia ile juzi walisema ni moja tu, bado mbinu 99 hawajamaliza kuzitumia. CCM ndio hii hapo sasa. Tuelewane kwanza hapo. Hivi hawa kina Lema wanapokuja kutujibu hapa, kwanza punguze hasira, halafu we makini sana, wasije kutujibu hapa wanavyotaka wao tu, kama vile tunashabikia mpira. Lema kayazungumza mengi, hata ushabiki wa mpira kauzungumza, lakini atambue kama swala la mpira nchi hii yametengenezwa kisiasa toka kabla hata chama cha Chadema hakijulikani kabisa, ajue hilo kwanza. Halafu kama mipira inapigwa kelele kila siku kwenye vyombo vya habari, kwanza ile atambue. Lakini hawa
Haya tunazungumza jinsi ya mabadiliko ya nchi yetu, hayazungumzi kwenye vyombo vya habari. Hata yeye mwenyewe anapozungumza sasa hivi ategemee kuwa hapa kuna chombo cha habari kimoja, hapa kuna hii Mwanzo Mpya, maneno yake kesho atayarusha kwenye mtandao. Lakini television za nchi hii, magazeti na vyombo vingine vya habari vyote, haya yanazungumza hapa hayapo. Hilo moja. Pili, maridhiano yale ya Zanzibar, kilichotokea 2015 akafuta uchaguzi pale, ndo Maalim Seif akasema ehe, haya ndio nilikuwa nayajua sasa haya. Tukamfuata Maalim Seif atuambie sasa nchi unaizungumzaje? Naomba ukae pembeni tuachie nchi vijana tuitetee sasa. Akatutuliza sana. Ikawa kila siku anasema mambo jambo halijakufa, mazungumzo ni haya, akaenda kimataifa, akafanyeje, mpaka danadana ile ikafika 2020. Maalim Seif hajafika 2020 kafukuzwa chama. Angalia mtie mtihani kama huo. Lakini Wazanzibari kwa sababu tunaelewa ni nini tunachokigombania dhidi ya taifa letu, Maalim Seif kahamia tawi jingine, tumeenda naye na uchaguzi mliuona, baada ya kuona Magufuli kafeli kumtoa Maalim Seif kugombea, na huyu mama yuko madarakani leo, wote wameshiriki maumivu haya, msimtenge na haya matukio yote aliyopita. Huyu naye ni wale wale, msimtenge.
Hapo kilichotokea, uchaguzi ule ukafanyika, tukafanyiwa vituko vingine, uchaguzi zikapigwa mbili, tarehe 27 na tarehe 28. Mradi tu wao wafanikishe kile wanachokifanya. Pamoja na hayo pia hawakushinda, wakaua watu zaidi ya 27, wakaumizwa watu. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Nungwi, dada zetu wakabakwa, tumeletewa jeshi la kigeni Watanganyika, huku jeshi likapelekwa kubwa Zanzibar, mkatubaka mkatunajisi, wakahakikisha wamemweka rais huyu Hussein Mwinyi, muuaji huyu, mtesaji. Leo anaingia msikitini, nakataa kila siku asingie msikitini huyu, tumkatae, lakini ndo nchi inavyoenda. Mheshimiwa Tundu Lissu alienda kufanya kampeni nzuri sana kule, alisema Zanzibar gasi tunadhulumiwa ni kwa sababu tu Watanganyika hatujawaunga mkono. Safari hii tunawaunga mkono, lakini kilichotokea tumeona. Sasa uchaguzi ule umeisha. Lema anasema hapa waliita kwenye maandamano, lakini atambue kipindi kile atangaza maandamano, kauli yake ilitoka katika mitandao ya kijamii tu, hakuna televisheni, hakuna gazeti, hakuna nini, wote washadhibitiwa na Magufuli hawa. Jamii kubwa ya Tanzania hawana hiyo habari ya maandamano. Cha kushangaza leo hapa anasema suala la kususia bia, kunywa bia, kataja vituo vya kistarehe, kataja vya Dar es Salaam tu. Hivi nchi ni Dar es Salaam tu? Kataja sijui wapi, Mlimani City, sijui kataja, yaani kataja vituo vyote vya kistarehe ni Dar es Salaam tu. Hakutaja vya Mwanza, hakutaja vya Mbeya, hakutaja sijui vya wapi, hakutaja. Kwa hiyo hii kauli yake watu walisikia wachache. Ili hichi anachokizungumza inatakiwa kuwe na mikutano ya hadhara, ayaseme kwenye mikutano, kwa sababu kwenye mikutano ndo jamii yote inakuja kusikiliza. Hii mitandao ni wachache sana, pamoja ni nzuri, wanapata majibu, lakini leo tumetiwa shida za bando, tumeshitiwa shida za tozo, yote kututoa sisi kuwepo kwenye mitandao kama hujui. Kwa hiyo mimi nataka niende sawa, nataka niwaambie viongozi wa Chadema, mimi sio mwanasiasa, mimi sio mwanachama wa Chadema, lakini ni Mtanzania ninayetaka haki.
Ndio.
Na mimi nilimpigia kura Tundu Lissu kwa sababu alikuwa na sera za kuwagusa Watanzania kile kinachowatesa. Kura yangu mimi ilienda kwake kwa kile tu. Huo ndio ukweli. Sasa kwanza, viongozi hawa, punguzeni hasira, punguzeni jazba, punguzeni mihemko, jaribuni kukaa chini kuwasikiliza Watanzania wanalalamika nini dhidi yenu. Huo ndio ukweli. Sio tunakuja hapa tunazungumza ukweli, mnataka kujitetea tetea na kusema tulifanya hivi na hivi hamkuja. Haya, TV gani ilitangaza maandamano yenu? Mikutano ya hadhara hamna. Ndio kule tatu jamii. Lakini sie walipofungwa Mheshimiwa Freeman Mbowe na kina Halima Mdee kabla hawajasaliti, ndo tulichanga milioni 350. Ni sisi ndani ya masaa 24 tulizichanga hizo hela, ndo sisi. Kwa hiyo unapowaleta watu katika maandamano usiwalete kwa staili hii. Chama hichi kimetokea wasaliti wengi, watu kimewakatia tamaa, wakiwemo viongozi wengine wabunge, akiwemo katibu mkuu Masinji, waliunga juhudi mkono, kina Halima Mdee, hawa wote wameharibu ije ya chama kama hamjui mvuto. Huwezi kupita mtu tu kwenye maandamano wakati tunajua sisi hawa kumbe ni wanasiasa, wanajali maslahi yao. Kuna mambo yametokea hapa, nataka muweke sawa. Huyu Msigwa, Peter Msigwa huyu, miezi mitatu iliyopita nyuma alikuwa anafanya mikutano huko kuponda vyombo, kuponda mitandao, anasema Watanzania kwenye mitandao huko anaropoka ropoka tu. Alitudharau, leo anakuja hapa hawamjui hicho. Walitudharau huyu. Alifanya mkutano huko kwao huko, akasema kwenye mitandao kuna watu wanaropoka ropoka tu, hawana lolote, acheni nao tufanye. Huyu leo yuko hapa, mnamuuliza maswali, si mnamuuliza maswali gani? Kwa hiyo mimi ninachowashauri Chadema, nyinyi tunawapenda kwa sababu ndio chama pekee kimebaki kimebeba mioyo ya Watanzania. Jaribuni kuchukua maoni ya wananchi, msije hapa mkajibu mnavyotaka nyinyi. Mnakosea, mnakosea. Tunalalamika kufanya mikutano ya hadhara ni halali kikatiba na sheria za nchi. Hamfanyi. Maridhiano yenu mliokuwa nayo sasa hivi ni ya chama, si ya kitaifa, na ni ya chama, ni baadhi ya watu dhidi ya maslahi yenu ambao mlifanyiwa na kile kilichopotezwa kipindi cha Magufuli. Maridhiano gani mnayafanya? Aliumizwa nani ndugu yetu nani wa Twa Maipaya Alichukuliwa Morogoro ndani ya siku mbili tatu hatumjui alipo. Baadaye wakamleta Dar es Salaam akamsearch. Kwenye maridhiano hapo. Kwenye maridhiano hayo akachaguliwa Kingai kwa DCI. Kwa huyu ndo prometa mzuri aliyosema kwa Mbowe ni gaidi. Na akamwambia safari hii hutoki. Leo ni DCI. Wambura ndo aliongoza harakati zote za kuua watu Kibiti, Rufiji na kuwaumiza wanachadema, na ndo huyu huyu aliyesema katiba ya nchi hii ni ilani ya CCM. Na kama kuna mtu abishe aliyafanya haya, wanafanya haya Mama Samia Suluhu, mko kwenye maridhiano. Hawa watu ni waongo, ni ubabaishaji, msiutetee huu. Bora mkae kimya, msiseme mkuja kudanganya danganya hapa. CCM hawako hivyo mnavyotuambia sisi, msitudanganye tena, ili mwataka wananchi wasimame katika kile mnachokiamini. Mbona mkae kimya kuliko kuja kujitetea tetea hapa, mkatetea watu mkasema sema vitu vya ovyo, mnatukera. Huo ndio ukweli. Maridhiano hakuna, ni uongo, ni ubabaishaji na ni kalenda za CCM kufanya yao. Haiwezekani mko kwenye maridhiano. Haya, Mheshimiwa John Mnyika anazuiwaje barabarani? Vitimbi vingi vimefanyika, lakini mko kwenye maridhiano.
Ndio.
Hawa vijana wa Bavicha walienda kufanya makutano yao huko, tuliona wamekamatwa, wanafanyiwa haya, na kila siku tunayaona matukio mnaofanyiwa nyinyi.
Ndio.
Haya maridhiano gani?
Ndio.
Mbona msije mkayajibu hapa?
Ndio.
Mbona mkae kimya tu? Lakini mnatuchanganya, mnachanganya watu, alafu mnataka eti watu mwete kwenye maandamano wakati watu hawana imani tena na hicho mnachokisema. Kwa sababu gani? Mliwapokea viongozi wa CCM wakaja hapa, mwisho wa siku akarudi kule kule. Hawa COVID-19 mshawafukuza chama, mshafanya kila kitu. Hawa ni wasaliti. Lakini mpaka leo mnang'ang'ania eti watolewe bungeni. Kwa nini kama majukumu yenu mshafanya, mshawafuta? Acheni nao. CCM acheni walinde, wabaki mule. Acheni nao kabisa. Mnapeleka mawakili mahakamani, bado nyinyi mnaona sifa. Tunapozungumzia masuala yenu myazungumzie katika mitandao, muwe na chaneli yenu. Nataka mjenge kipindi kama hichi cha Maria Space, muwe na televisheni yenu ya mtandao, mjitawanye kimataifa, muwe na introduction nzima kwa mnaenda hata Al Jazeera kuyazungumzia haya yanayotendeka nchi yetu. Mmekaa kimya, mnatuambia maridhiano, hakuna chochote, ni uongo, ni ubabaishaji. Alafu muwe na nidhamu, msituone sisi wananchi wajinga. Acheni hizo habari, mnakuja kutetea tetea tu hapa, mnatukosea, mna makosa mnafanya, kubalini mnakosolewa. Sio unakuja kutetea hapa, unakuja kusema oh, maandamano tuliandaa. Uliandaa maandamano wewe kwenye Twitter, so TV yote ilitangaza maandamano. Wananchi asilimia 99 habari hizi hawazijui, asilimia 1 tu kwenye smartphone kama hizi, halafu kuna wengine hawana bando.
Sawa. Ndio. Sawa.
Bando ni shida.
Ndio.
Haya yanafanyika na sisi na utawala huu leo, mpaka Nape mmemsikia alivyosema swala la mikutano ya hadhara leo ni halali, sijui ni haya yote ni moja ya vikao vyao kuja kutudanganya danganya. Tuweni na misimamo sahihi, tangazeni mikutano ya hadhara.
Ndio.
Hamuwezi, kaeni kimya, msije kwenye mitandao mkatujibu gibberish, mkajibu spinning za hapana.
Sawa.
Wewe Lema tunakuheshimu sana. Kwanza, kama hamuwezi kuzungumza ukweli yanayotokea ndani ya nchi yetu, mbona mkae kimya? Huo ndio ukweli, mnatuchanganya. Mimi nakwambia ukweli.
Kwanza nina faraja kubwa kwamba chama chetu, watu wana imani na chama chetu, na Gwangwai aliongea vizuri sana, akasema kwamba tunapoona madeni zinakuja kwetu juu ya vitu ambavyo havieleweki na wananchi wanataka ufafanuzi, tusichukue kama mzigo, lakini tuchukue kama ni credit. Nataka niwahakikishie wale wote ambao mko frustrated na wale wote ambao mnaongea kwa ukali, tunachukua matamshi yenu kwa heshima, hata kama kuna yanayokwaza au yanayopitiliza, kwa sababu tunaona matumaini mlionao kwa chama chetu. Ukisikiliza discussion hapa, ni kama vyama vilivyobaki Tanzania ni vyama viwili tu, na ni msingi muhimu sana katika mabadiliko ya nchi. Kwa hiyo asitarajie atakuwepo mtu wa kutukwaza kwenye kutoa maoni yake, hata kama maoni yatakuwa yana maumivu na hata kama atakuwa anakosea kuyatoa, ila ni ishara kwamba imani kwetu ni kubwa, na tunaposhindwa wakati mwingine kuelewana, time huwa ni mwalimu mzuri sana. Time huwa ni mwalimu mzuri sana kwa sababu tunamhitaji kila mtu. Tunamhitaji kila mtu kama ambavyo kanisa au msikiti linamhitaji mwenye dhambi kumfanya kuwa mtakatifu, chama cha siasa kinamhitaji kila mtu. Na uelewa katika masuala ni muhimu. Sasa katika kujenga hizi hoja, wengine wanajibiana na wengine tutajibu hapo kama ifuatavyo. Kwanza, struggle ni process. Struggle ni process. Na katika process kila means itatumika. Leo sisi tunapoongea hapa kwenye Maria Space, chama chetu kina operation nchi nzima kusajili wanachama katika Chadema Digitali nchi nzima. Kaskazini wako kazini, kusini wako kazini, mashariki wako kazini, kanda ya ziwa wako kazini, kila mahali kazi za siasa za kujenga chama chetu chini zinaendelea. Na space, social media haitakaa iwe undermined, na ina mchango mkubwa sana kwenye mabadiliko ya nchi. Nimeona vitu vingi vikibadilishwa na serikali kupitia social media. Nimeona wafungwa wengi wakiwa huru kwa sababu ya social media. Nimeona serikali ikiadjust sera zao kupitia mabaraza haya ya tena Twitter Space, Maria Spaces, na mimi nayachukulia kwa uzito mkubwa. Inaweza ikaonekana unaongea na watu 6,000 alafu tafsiri yake isionekane ni nchi. Ni kutokuelewa tu nguvu ya social media. Ukielewa nguvu ya social media, ukiongea na watu 6,000 ama hata watu 100 wakakuelewa ama watu 50 wakakuelewa, umefanya kazi ya ukombozi. Hii process ikiwa na matumaini na matarajio mafupi na power ikawa ni msingi wake na sio principle na justice, kila mtu atakuwa frustrated. Mimi sipiganii tena haki ya nchi kuwa mbunge ama kuwa kiongozi ama kuwa kiongozi wa kuchaguliwa. Ninapigania process na usawa wa nchi yangu, kwa sababu nisingependa kabisa katika maisha yangu nione watoto wa watoto wa watoto wangu wanakuja kuishi maisha ya wasiwasi na hofu ambao tumeendelea kuishi na ambao tunaishi wote. Sasa kwanza hakuna mtu anayedanganya, na hiyo ni very wrong kusema kwamba msije hapa kutudanganya. Hizo kauli sio nzuri kwa sababu ni majadiliano tu. Wananchi hawa ambao mnawaona wachache wanasema tokeni kwenye maridhiano. Sisi tunasema muda utafika, mpe mbuzi kamba ndefu. Huwezi kuitwa kwenye kikao cha kuongelea masuala ya kupatana, alafu anayekuita hata kama ni armed robbery, ni jambazi, lakini yuko serikalini, ukasema huyu mimi simtaki kwa sababu ameshafanya uhuni sehemu fulani, utakosa legitimacy ya kitaifa na kimataifa utakapoanza kufanya movement kubwa ya kudai haki kwa dhati.
Kwa kuna vitu vingine principally vinafanyika ama mnavipasivia, mnavivumilia kwa sababu ni msingi wa heshima na hekima katika utawala. Yaani mmeandika barua kuomba kuongea masuala yaliyoikabili nchi katika miaka iliyopita. Katika barua hiyo mlioandika inakubalika, ule upande unaunda timu na nyie mnaunda timu, mnaanza kuongea, mnapeana mwezi mmoja wa kuandaa pengine makabrasha, mnatengeneza technical team, mnapeleka makabrasha, makabrasha yanapitiwa, yanaenda kwa viongozi wakuu wa chama, viongozi wachukua wanayapitia, wanaita kamati kuu zao, wakishaita kamati kuu zao, kamati kuu zao zinajadiliana, wanarudi tena technical team, kamati kuu, viongozi wakuu. This is a process. Sasa tunadanganywa. Mimi nimesema siamini maridhiano haya kwa 100%. Mimi siwaamini CCM kwa 100%. 100% plus maybe plus another percentage. Lakini hainipi fursa ya kuundermine process katika kujadili mambo ambayo msingi wake ndo kama huu tunavyoelekeza. Ndio maana chama chetu kikatoa ultimatum kwamba jamani, twendeni, na kikawaambia wananchi mpaka siku fulani mwezi fulani Novemba mpaka Disemba hapa tutakuwa tumefahamu. Kwanza mazungumzo yenyewe hayana 6 months. Hayana 6 months toka yameanza. Na watu wanajua, watu wanaongea. Sasa mkishindwana kwenye kuongea, na mimi nimesema, sio nyewe mmesema, mimi nimesema kwamba niliatilia mashaka nilipoona Kingai amekuwa DCI, nikaatilia mashaka zaidi na nikaumia nilipoona Sirro amekuwa diplomat, na wakati Sirro amekuwa IGP wakati wa mateso ya watu. Ni mimi nimesema, ni Chadema tumesema. Heche ni mjumbe kwenye kamati ya maridhiano. Heche anasema chama changu kicompromise na maridhiano ambayo yatakuwa nje ya justice na righteousness, takiacha chama changu. Viongozi kama hao wanahitaji heshima na wanahitaji kutiwa moyo. Hii process ya kupigania haki, walioko ground wana feeling tofauti, wana feeling tofauti sana. Viongozi ambao wanaendesha ofisi za vyama vya siasa bila mshahara, bila posho, wanahitaji kutiwa moyo. Huu uongozi ni heshima, ni heshima ambayo wananchi vile vile wanapaswa kujua wale wanaochukua sacrifice mbele na kuwatia matumaini kwamba guys, tuna understand mnachokifanya and we are behind you, tuna backup. Na chama hiki kimepata bahati hiyo mara zote. Kila tulipopata tatizo, wananchi wali back up movement zetu zote. Hakuna wakati Chadema imekuja kwenye public ikawa disappointed. Na hiyo legitimacy na hiyo grip tunaitunza kwa wivu mkubwa kubwa kabisa kuliko ambavyo mnaweza kuimagine. Lakini tunaposema wananchi, commitment ya wananchi ni muhimu katika kujali mambo ya msingi. Hii nitairudia tena, hii nitairudia tena. Tunahitaji nchi yenye watu wenye fikra chanya, vijana na wanaume na wanawake wenye fikra chanya, wanaoamini katika mambo yenye substance kwenye maisha ya watu kuliko mizaa na mbwembwe. Tunahitaji taifa la aina hiyo, na ndio maana transformation ya msingi haipaswi tu kuwa katiba mpya, inapaswa kuwa pamoja na mindset kwamba una nchi ambayo watu wanakufa, maiti zinaokotwa, alafu magazeti yanaandika habari ya ugomvi wa Diamond na Alikiba. Ili ni tatizo kubwa la fikra na ni ukatili mkubwa dhidi ya binadamu. Una nchi ambayo kuna watu wanauawa ama wanapotezwa, alafu Fiesta inaweza ikapata ikawa echoed kwenye vyombo vyote vya habari. Sasa tumeulizwa hapa, televisheni gani inasikia tunachokiongea? Haipo hata moja inayosikia tunachokiongea, na haitakuwepo hata moja inachokisikia. Na ndio maana tunapigania demokrasia na utawala wa sheria nchini, kwa sababu hakuna hata media iliyoko huru. The reason why we are fighting ni kwa sababu hata hiyo media haipo, hiyo judiciary haipo. Tunapigana kwa sababu kuna matatizo, alafu mataka matatizo tena yawe on our side kutusaidia kuyaondoa, wakati yenyewe ndio ana create ili to stuck. Leo kila watu wote wanakutana kuongea mijadala kwa sababu ya teknolojia. Kungekuwa hakuna teknolojia ingekuwa ni mbaya zaidi. Televisheni gani itamuonesha Lema anaongea ama mwenyekiti Mbowe? Ni gazeti gani litaandika maneno mnaongea hapa? Ni gazeti gani litaandika mateso na mauaji ya watu wa Zanzibar waliofanyiwa? Ni chombo gani cha habari kitalinki huu mjadala unaoendelea hapa kuhusu mambo yanavyoendelea? Ni chombo kipi cha habari? Ni Habari Leo la serikali? Ni Mwananchi Compromised? Ni chombo gani? Ni Radio 5 ya Lowassa? Ni Clouds ya Kusaga? Ni Star TV ya Diallo, mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi? Mnasema Chadema tuanzishe chombo chetu cha habari, kitakuwa butu. Kitakuwa butu hata kama kingeanzishwa leo. Hatutakiwi kuanzisha chombo cha habari, tunatakiwa kupigania uhuru wa vyombo vya habari na uhuru wa wafanyabiashara wanaomiliki vyombo vya habari, ikiwemo kuanzia social media mpaka mainstream media. That should be our responsibility, sio kuanzisha vyombo vya habari. Ukianzisha chombo cha habari katika taifa ambalo sheria zinamilikiwa na rais anavyotaka, censorship inafanywa na Wizara ya Habari, watasema gazeti la Tanzania Daima ni la mwenyekiti, lilikuwa ni la kampuni ya mwenyekiti Mbowe. Lilifungiwa muda gani? Mahakama ikaamuru Tanzania Daima na Raia Mwema iingie kazini wakati Magufuli yuko hai. Haikuingia kazini. Samia ameingia madarakani, Nape anasema tumefungulia magazeti, magazeti ambayo yalikuwa yameruhusiwa na mahakama kufanya kazi mwaka mzima huko nyuma, na vyombo vya habari vikaandika Kongolo Mama Samia upiga mwingi afungulia vyombo vya habari. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ilikuwa imekataa amri ya mahakama, wanakuja kutii amri ya mahakama. Magazeti yote ambayo sasa yalikuwa yamesharuhusiwa na mahakama kufanya kazi, lakini akakatazwa kuwa printed. Hayo hayo yanaandika mama upiga mwingi. Unaongelea vyombo gani vya habari? Televisheni gani unaziongelea? Sasa nafikiri kuna haja ya kuwa na upeo mkubwa sana katika kufanya discussion ya masuala ya siasa na masuala ya utawala wa nchi. Unasema kwamba tuko kwenye process, anachaguliwa mtu kuwa kitu hiki, ndio unavumilia. Nimesema hivi, mwenyekiti ana kauli yake moja, anasema mpeni mbuzi kamba ndefu. Uchokozi unapoendelea katika process, mna nukuu, mna notes, lakini hamtoki kwenye kwa sababu mmeshaweka ultimatum, hamtoki. Sasa siku mkishindwa na hali ikawa ni mbaya, mna reason. Leo wenyewe mna discuss matatizo ambayo mmeyaona baada ya mazungumzo kuanza. Hebu niambie, unge exit kwenye mazungumzo ya mwaliko wa barua, mabalozi wote wameeko, ubalozi wa Marekani ulieko walivyoanza kuwa na vikao vimeanza, wakasema hii ubalozi wa Marekani ukasema hii ni hatua muhimu kwa Tanzania na tuna support mambo haya, na hizi ni nchi kubwa. Hii hiyo wakatoa statement, kila balozi wakawa wanaongea ongea, wanasema this is a good thing kwa Tanzania kuanza mchakato wa kuirudisha nchi katika utawala bora, utawala wa sheria na utawala wa demokrasia. Hujakaa kwenye hicho kikao, hamja discuss, wanataka ku exit.
Unaenda kuwa mgeni wa nani kimataifa na ndani ya nchi? Unakuwa mgeni wa nani? Sasa kuna vitu vingine ni vya kiutawala, na ndio maana unavipa time. Unaona mmeenda, okay, wamefanya hivi, wamezuia mkutano, wamefanya hivi, mnawajua. Siku kukiwa na reason, mna quit with a reason, ambapo kimataifa na ndani mtakuwa na justification ya movement zenu, kwa sababu hata mlipoteswa mkauawa bado mlikuwa waungwana katika kiwango cha kutosha cha kutaka kuongea haki. Actually kimsingi CCM ndo walikuwa wanatakiwa wademandi maridhiano, lakini tumekuwa humble enough, sisi ndo tumedemandi maridhiano. Tuongee, mmefanya uhuni, mmetuibia, mmefanya uhuni wa kiuchaguzi, mmefanya 1 2 3, mmefanya uhuni wa kishenzi kabisa. Lakini haya mambo yanaongeleka. Kuna watu walikuwa jela brother, wamefungwa life sentence. Wakati kwenye kamati kuu tunaongea kuhusu kushiriki maridhiano, sauti ya kwanza kwetu ilikuwa ni hao watu waliofungwa maisha jela. Kuna watu walikuwa wamefungwa maisha jela, miaka 30 jela. Kuna watu walikuwa magereza toka Magufuli ameondoka, maelfu. Majina yao yote yalikusanywa kanda nzima na viongozi wa majimbo, maelfu. Hawa kwangu mimi ni muhimu wawe huru kuliko chochote. Kwanza wana watoto, wanawake. Kufungwa maisha jela maana yake wewe utakaa jela, afu ndugu zako wanaweza wakapewa maiti tu siku utakaofariki. Life sentence in prison is a bad language. Kumtoa mtu mmoja jela aliyofungwa maisha ni gharama kubwa katika mataifa yanayojua maana ya human right, yanaweza akaingiza kwenye vita. Negotiations zinafanyika leo, mfano Russia na US kubadilishana watuhumiwa, ni watu wawili, watu watatu. Hizi compromise huwa zinahusisha mpaka mabilioni ya fedha. Israeli wao wanabadilishana maiti zao na wafungwa. Tulikuwa na watu wako jela. You're not talking only about katiba, tume huru ya uchaguzi. Kuna binadamu walikuwa jela maelfu, watu walikuwa na kesi. Mimi naondoka Tanzania na kesi 6. Lissu walikuwa na kesi, wamekimbia watu. Watu walikuwa jela, watu walikuwa majela, amjui majina yamepelekwa, watu walikuwa magereza. Wameonewa kwa kufungwa, kwa kuonewa. Tumesema hawa watu wameonewa, wamefungwa hawa, waachiwe. Maelfu waliokuwa wamefungwa maisha, waliokuwa wamefungwa sijui miaka 7, miaka 30, wengine wamefunguliwa tu makesi ya kipumbavu na huyu Buswalo huyu. Hawa pia ilikuwa ni concern ya hayo maridhiano. Wengi kuna issue ya watu wamenyang'anywa vitu vingi, sio wanachadema. Actually walionyang'anywa hata vitu sio wanachadema. For your information, wengi walionyang'anywa hata vitu ni kwamba turudi katika utaratibu. Kulikuwa kuna ujinga unaitwa plea bargaining, ulipora mali za watu. Hawa watu sio wanachadema, hawa watu wengi tena ni ma CCM. Kwa hiyo tunaposema kwamba tunapokuja kuongea hapa, feelings zenu kwamba haya maridhiano ni ya kitapeli, CCM wenyewe ni utapeli. Yaani kabla hiyo feelings, CCM wenyewe ni matapeli. Yaani kabla hiyo tu feelings. Lakini je, unaenda kwenye kikao na mtu mliyepatana? Hapana, unaenda kwenye kikao na mtu mliyegombana. Kuna ujanja ujanja. Nimesema mimi hapa. Mimi ndo nimesema hapa. Nimemuona nani huyu anaitwa huyu nani? DCI huyu sasa hivi. Nimemuona nimemuona akichaguliwa kuwa DCI na alikuwa anataka kufunga ambayo miaka 30 jela. Ndio alikuwa chief witness, ambapo ile kesi ingekosa kelele na ingepata ushahidi wa kuunga vizuri, angefungwa ambayo miaka 30. Nimemuona amekuwa DCI. Nimemuona Wambura akiwa IGP. Nimeona mimi mkurugenzi mmoja wa tume akiwa jaji wa High Court. Nimemuona akiwa jaji wa High Court. Kwa kwamba tunaongea nini? Mbona tunaendelea kuongea alafu wale watu yale matatizo ambayo tunaongelea, mbona watu wake wanakuwa promoted? Sirro amekuwa rais wa Tanzania Zimbabwe. Balozi manake ni mwakilishi, ama wa rais katika nchi hiyo. Sirro amekuwa diplomat. Kipindi chake maiti zimeokotwa, watu wamepigwa risasi, watu wameumia, wameteswa, wamezalilishwa. Tunakubaliana kuna ishu ngumu. Watu wanakwenda Chato kuangalia jengo la makumbusho ya Magufuli. Leo mimi nimetweet nikasema wekeni picha za kina Azory Gwanda, za kina Sanane, za kina nani. Lakini usingeweza kukataa wala usingeweza kugoma kukataa kwenye kikao wananchi, kwamba wananchi hawa, kuna mtu kauliza hapa, and very sad, kwamba hawa wananchi waliitwa kwenye televisheni gani? Waliitwa kwenye televisheni gani? Waliitwa kwenye televisheni gani hao wananchi kwa ajili ya maandamano? Maandamano baada ya uchaguzi yalikuwa obviously nchi nzima, yalikuwa kwenye magazeti yote nchi nzima. Nchi nzima. Mikwara ya polisi ilikuwa nchi nzima. Patrol za polisi Arusha, Kilimanjaro, Mwanza, wapi zote zilikuwa nchi nzima. Gwaride la polisi kuthreat zilikuwa nchi nzima. Kama kuna mtu akuona ni bahati mbaya sana na wala siwezi kulijibu sana. Na sisi tumekamatwa, imekuwa kwenye magazeti yote kimataifa na kitaifa, mpaka statement inatoka kutoka waziri wa mambo ya nje wa Marekani, sisi tuachiwe tulipokuwa lock up Dar es Salaam. Kama mtu anafikiri television za ndani hazikusema, za nje zilisema. Na hii ni pia ni bahati mbaya sana kwamba wanasiasa viongozi wakija hapa wasio wakali. Sidhani kama kuna kiongozi ambaye ni mkali. Hapana, sidhani kama kuna kiongozi ambaye ni mkali. Lakini katika feeling ya kujadili issues wanajaribu kuweka msisitizo kwamba wananchi wa Tanzania wamefanya sehemu kubwa na sehemu ndogo. Ndio. Umma wa Tanzania umefanya sehemu ndogo na umma wa Tanzania umefanya sehemu kubwa. Kuna nani rafiki yangu nani Gwangai alisema kwamba hapa ilipofika mwaka 2015 wananchi walikuwa tayari kuandamana. Wananchi walikuwa tayari kuandamana, lakini sisi tukawarudisha nyuma. Ilikuwa ni busara vile vile. Wakati mwingine tunapokuwa kwenye vikao, viongozi huwa wanaona vitu ambavyo saa nyingine wananchi hawaoni. Wanaona vitu ambavyo wananchi hawaoni, lakini hakikishie tu kwamba ile ilikuwa vile vile ni hekima, na siwezi kusema, lakini vile vile pengine ingekuwa na matokeo ya mwaka 2020. Sasa mwaka 2020 kwa nini hawakutoka? Hawajafika kwenye tipping point. Watafika kwenye tipping point, tutakutana barabarani. Hawajafika kwenye tipping point. Yaani sasa hivi ni kimsingi ni kwamba nchi imefika kwenye tipping point, bado hawaja ignore fear. Kuna siku wata ignore fear, na siku waki ignore fear mambo yatakuwa tofauti sana. Mambo yatakuwa tofauti sana. Kwamba haya masuala ya non-violence yatafanya kazi, yatafanya kazi vizuri sana. Taarifa siku hizi haziendi kwa spidi kwa kutumia television. Naweza nikasema hivi, screenshot ya Twitter ya Maria ambayo inaongelea jambo positive inaweza ikaenda spidi kuliko taarifa iliyoko kwenye television ya taifa. Labda niseme hivi, gazeti linaloprinti magazeti mengi kwa siku Tanzania ni Mwananchi, na wakrosi magazeti 15,000. Haya magazeti mengine unaona ni 5,000, 3,000, 4,000. Haya mengine yote unaona, yote unaona mengine 3,000, 4,000, 5,000, 7,000. Gazeti linaloprinti magazeti mengi Tanzania ni Mwananchi 15,000. Nafikiri Kenya National na print copy 300,000 kwa siku, na Kenya population ya watu ni ndogo kuliko Tanzania. Utatafakari, utakuja kuwa na, tutakuja kuongea wakati mwingine. Kuna mikoa mingi Tanzania. Ukichukua mikoa yote let's say na majimbo almost 100 na maana yake unaongea kwamba unaweza ukapeleka kopi 500 500 tu ama 1,000 katika mkoa ama 2,000 katika mkoa. Kwa mkoa kama Arusha wenye watu milioni karibu 3, zinaweza zikaja nakala 2 za gazeti la Mwananchi. Lakini Twitter moja ya Filipo ikiwa positive inaweza ikawa na impression ya watu ambao wameiview watu 100,000.
Kwa siku 100,000. Na mimi huwa nafanya analysis zangu hapa. 100,000. Unakuta ametweet kitu Maria ama Sabit, alafu nikakiretweet. Ukienda kuangalia impression inakuwa imetazamwa na watu 100,000. Na watu 100,000 walioko kwenye social media, maana yake especially Twitter, maana yake huwa wanaweza wakawa na awareness ya kushare views na ideas na screenshot kwa watu wengine 5 mpaka 10. Kwa Twitter moja yenye ujumbe mzuri inaweza ikaenda kwa watu milioni 1, milioni 2 ndani ya dakika moja. Don't undermine social media. Kwa ukifanya analysis ya kweli kwamba ni mahali gani sahihi pa kufanya siasa na ikafika kwa watu wengi na kwa wakati mwafaka, ni kwenye social media. Social media iko powerful kuliko unavyoweza kuongea. Twitter space tunaongea sasa hivi ina watu wako US, watu wako Norway, watu wako Canada, watu wako Nairobi, watu wako Tanga, watu wako wapi. Radio 5 iliyoko Arusha inaweza kuwa inasikia Arusha tu. Arusha tu. Kwa hivi vitu sometime lazima ujue vile vile namna gani mainstream media inafanya kazi nyakati hizi, na research inaonyesha revolution za hivi karibuni zilipingwa na mainstream media, lakini zikawa supported na social media. Ndio maana siku hizi jambo lolote likitaka kutokea nchi yoyote, wanawahi kukimbilia kuzima internet. Kwenye Facebook kuna teenagers wote wako Facebook, teenagers wote wako Instagram. Actually ni fashion teenagers na Facebook na ni fashion kwa teenagers kuwa kwenye hizi platform kama social media, wanashare nini, ni social platform, lakini zimekuwa na mageuzi makubwa sana kiuchumi pamoja na kisiasa. Could never ever try to undermine, kujaribu kuundermine. Ukiona hapa kuna watu 1,000, unaweza kuwa na watu 1,000 lakini unaongea na watu milioni 1. Watu milioni. Mamangu mimi yuko kijijini. Nikimalizaga tu hii space hapa, kama nilikuwa siku hiyo mkali sana, kesho yake atanipigia simu, na wewe nimekusikia huko Maria Space, so uache. Amepataje? Maana yake zinakuwa recorded, zinasambaa. Tutatumia kila tools kupeleka ujumbe kila muda, kila wakati, kila kitu ambacho tunaweza kikausaidia kufikisha ujumbe tutapeleka nacho. Kwa sasa mainstream media haiwezi kutumika Tanzania, iko controlled na iko censored na wako kwenye payroll. Rais mwenyewe alisema wakati fulani juu ya mhariri mmoja, haiwezi kutumika na haijatumika wakati wa Magufuli, hata wakati wa Jakaya, japokuwa hali ilikuwa sio mbaya sana, vile vile ilikuwa inakuwa censored. Isipokuwa censored chombo cha habari, wanakuwa censored waandishi wa habari. Kuna tukio kubwa mnafanya diversion. Tumeongelea hapa sema kwamba masuala ya sports na nini. Ni hivi. Mimi naangalia hawa diasporas hawa. Kwa mfano wa Tanzania, naangalia diaspora wherever, naangalia pia na Tanzania. Ninaenda na mfano naangalia mtu kama Diamond ambaye anaweza akasapoti chama ambacho wote nyinyi mnakilaumu hapa. Naangalia followers wake. Alafu namwangalia mtu kama Nay wa Mitego ama Roma Mkatoliki ambaye nyimbo zake hazipigwi kwenye redio yoyote. Survivor hawa wanahitaji kuwa supported, kula, kuishi. Wengine wamekimbia nchi. Unaangalia hata nyimbo yake akiipegi kwenye YouTube, nenda kaangalia followers, unaweza ukapima understanding kwa kirahisi sana. Kwa hiyo unasema hivi, kuwakumbusha wananchi wajibu wao na kuwataka waongeze commitment zao katika masuala ya haki na masuala ya msingi ni muhimu. Nimesema hapa na nimesikia mmoja mtu ameongea hapa. Tunaposema kufanya non-violence, tulijaribu hapa wakati wa tozo. Ika function. Maria unafahamu ili function, tulipata taarifa na nilikupelekea taarifa Maria. Na wakaomba, mimi wengine wakaniambia bana tunaomba hiyo na wengine wakaomba bana mheshimiwa bana kama
Ndio, acheni.
Yeah.
Walisema acheni, walikuwa naomba uache, yani anasema acheni.
Acheni, acheni, sio sisi wenyewe tuko against na government. Walipokuja kutoa ripoti yao, walikuwa wako ground. Tumesisitiza mara zote hapa kwamba hawa watu ambao tunasema bado ni waoga, tutumie non-violence. Hizi njia zina work. Kuboycott bidhaa fulani. Watu wanalaumu kwa mfano Simba, natoa mfano tu kwamba oh, Mo analeta mambo ya siasa kwenye Simba. Nimesema hapa Mo huyu, washabiki wa Simba 70% ama 80% ni vijana ambao wote ni wahanga wa maisha magumu na maisha mabaya yaliyosababishwa na Chama cha Mapinduzi. Ni vijana. Kungekuwa na awareness ya kutosha kuhusu maisha na kesho yao, kuwazibu mtu kama Mo ni rahisi. Huyu anauza vikola, anauza chupa milioni 200, 100 za maji kila mwezi. Chupa moja akipata faida ya shilingi tatu tatu kwenye maji peke yake anapata milioni 300. Kwa kama sisemi yeye ni target sasa, kama yeye ni target ya kumfanya arudi kwenye, ya kuwarudisha matajiri kwenye sense, umma unaweza. Umma unaweza. Magazeti haya ambayo yana leverage, yanafanya risk mitigation kwamba tukiandika mambo ya haki za binadamu sisi hapa serikali itatufungia. Mwananchi labda ina staff zaidi ya 300. Mnasema Mwananchi chague kufungiwa na serikali ama asiuze hata kopi moja. Ikasema ifanyike kampeni nchini zisiuzwe hata kopi moja. Arusha msinunue, Tanga msinunue. Natoa mfano, Mwananchi wala sina ugomvi na nyie. Kama na ugomvi na nyie nao kidogo after kwenda siku za baadaye labda nitausema. Wasipouza kopi hata moja hawawezi kurani ile ofisi kwa kupata subsidize. Ukasema gazeti ambalo linaogopa serikali kwamba kuna mtu ameuawa, alafu linaandika habari ya Alikiba na girlfriend wake front page, alafu kuna maiti zimeokotwa bandarini, zimeokotwa baharini, alisemi. Haya magazeti yanasaidia kudivert mambo ya msingi katika jamii yasinunuliwe. Wasipouza hawawezi kuprint. Wale wafanyakazi ambao wanafanya spinning, ambao wanafanyiwa censored, ambao wako kwenye pocket za mawaziri kudivert issues, wataanza kukosa kazi kwa sababu ili gazeti litakwenda sokoni likiwa na bidhaa chache. Hii haihitaji maandamano ya barabarani. Hii kauli ikitolewa, wananchi wakatii, wananchi wakazingatia, watu watachagua kuinyenyekea serikali wafunge kampuni, ama kuambia serikali hivi tunavyoenda hali inazidi kuwa mbaya. Watachagua. Anayepaswa kuwapa uchaguzi ni mwananchi. Hapa nimetoa mifano ya Mlimani City, nikasema hivi, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza, Mbeya, usiku wa Ijumaa, Jumamosi, they spend so much millions on liquor and kwenye alcoholic. Aya, ikifika mahali wananchi wakawa na ushabiki wa mambo ya haki kama walivyo na ushabiki katika masuala mengine kama ya mpira na music, hiyo nchi inabadilika kesho alfajiri, kwa sababu serikali inaangalia mudi na wanafanya analysis ya debate za watu ili kujua nchi imefika wapi. Huwezi kuiba kura hadharani vile ukabaki ukasema uko salama. Kama nchi ingekuwa na watu makini, unafikiri Kenya walishindwa kugeuza uchaguzi? Walijua nini kingetokea kwa sababu ya umma. Ameongea Mwaura hapa. Raila leo akisema njooni barabarani, watamfuata wamwambie bana, rudisha watu wako nyuma. Watu wamejua ili kiongozi wetu aendelee kuwa na nguvu na heshima, Lazima tumsupport. Sisemi support haijawahi kuwepo. Mimi mwenyewe nimeshinda ubunge kwa support. Mara zote nimeshinda ubunge kwa support. Lakini nasema hivi, support is not enough kwa wasomi, is not enough kwa middle class, is not enough kwa upper class. Angalia unafiki unaendelea sasa hivi, kwamba wale wafanyabiashara ambao walikuwa wanajisikia vibaya wakati wa Magufuli, sasa hivi kwa sababu kuna baadhi ya vitu wanafikiri wanaweza wakacorrupt baadhi ya maeneo kama ilivyokuwa kipindi cha nyuma, wametoweka. Kwa ile justice ile, yani kwa solidarity ya kutafuta haki imekuwa zaidi kwenye interest na sio kwenye truth yenyewe. Hawa watu lazima tuwaambie, na kazi ya viongozi ni pamoja na kusema haya maswala ya msingi. Kwa Maria ni mseme tu kwamba labda nitakuja kwenye kufunga, bana niseme tu kitu kimoja kwamba kwanza yoyote yule anayetoa maoni dhidi ya Chadema ayatoe kwa uhuru na uwazi sana, na wala asijisikie kuwa condemnation.
Ndio,
Lakini vile vile yatoeni maoni na maoni yenu kwa busara, kwa busara kubwa sana, ili wale walioko front waendelee kuwa na matumaini kutoka kwenu. Nimesema hivi, fumba macho ufumbue hivi kwamba hawa watu ambao Chadema hawana mshahara hata mmoja, kiongozi wa serikali kwa chama. Leo navyoongea chama kizima kiko kwenye operation. Chama kizima kiko kwenye operation with no coins. No coins. Hawa watu wanawasikiliza hapa. Kwa hata kama mna kuna maoni yanatolewa, basi ya respect hiyo sacrifice na hiyo commitment ambayo wananchi wa viongozi wenu hawajaangusha. Hakuna kiongozi walioangusha. Nimesema hivyo namalizia Maria, tulivyokuwa tunaondoka bungeni, wabunge walikuwa na kesi 426. Total ya kesi walizokuwa nazo wabunge wa Chadema ilikuwa ni kesi karibu 426. Madiwani usiseme. Viongozi walikuwa wamefungwa huko chini ni wengi. Chadema imezika watu wao wengi. Ile kesi tu ule katibu kata wale Kinondoni pale, ile kesi Maria, mimi nimemsikia mmoja wa viongozi wakubwa wakipanga kumpa mwenyekiti ile kesi.
ndio,
Nadhani IGP alikataa, lakini watu wengine wote walikuwa wamekaa sawa. Na Masauni nilikuwa nasikiliza simu mimi, Magufuli anatoa instruction, na ndio maana niliita press haraka nikaongea Dar es Salaam, nikasema oh, jaribuni muone. I listened, yanatoka maelekezo. Angalia viongozi wote wa kitaifa wa Chadema, sacrifice waliochukua, muamini kwamba hawawezi kudisappoint cause wanaoipigania. Na mimi niseme hivi, mimi nitakuwa wa kwanza kukiacha chama changu kama chama changu kitaama katika principles zake na kwenda kwenye masuala mengine, lakini I know my party, na kijua Chadema na wajua viongozi wake. Mwenyekiti amekuwa kwenye struggle kwa miaka 30. Lissu amekuwa kwenye struggle kwa muda mrefu. Mwisho wa siku mwili wake umebaki na matundu ya risasi na vyuma. Hao watu wana commitment ya kulipeleka taifa sehemu nzuri. Kwa hata kama kuna namna ya kuleta maoni ama kukosoa, hebu naomba sana na nashauri sana kwamba ukosoaji uwe very strategic, kwa sababu wanahitaji the word of courage, hasa wa vijana wadogo walioko barabarani huko akina soka, au unakuta wako barabarani wanafanya Chadema digital, wafanye nini, au wanahitaji moyo sana, kwa sababu kuna option. Mimi na option, Maria wewe una option ya kukaa kimya, kila mtu ana option ya kukaa kimya, wana option ya kukaa kimya, wana option ya kukaa kimya, hawana option.
ndio, ndio.
Lakini narudia tena kusema nimefurahi sana kwamba kuna tumaini kubwa sana katika chama chetu, Na mimi niwahakikishie tu jambo la msingi ambalo nimelijisikia hapa leo ni kwamba briefing, kwamba angalau wananchi wao wamekuja kujua. Na hapa walikuwepo wajumbe wa kamati kuu watatu, nimemwona na katibu wa BAWACHA hapa ambaye ni mjumbe wa secretariat ya kamati kuu. Mimi niwahakikishie tu ni kwamba baada ya kikao kingine cha kamati kuu tutashawishi kamati kuu iwe inakuja na nuts, na ni chama kiwe inakuja na natural briefing, lakini sio kila mara. Lakini jueni tu kwamba hakuna mtu mwenye price Chadema anaweza akanegotiate kuuza damu ya wananchi. Our price tag is too high and that high is called justice.